Yes bana, mambo vipi na kuaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando, na kwenye Recap na Mando unapata story mbalimbali za kiburudani zinazohusiana na wasanii wetu wa muziki wa Bongo Flava, lakini pia kuhusiana na wasanii ambao wapo nje ya Tanzania. Mimi naitwa Elmando, nyuma ya kamera ni Samiri, kwa tuko hapa kwa ajili ya kukusogezea story ambazo najua utazipenda na utapata baadhi ya vitu au utajifunza au utajua namna na wewe ya kuishi na watu kupitia maisha yako ya kawaida. Katika story au katika Recap na Mando ya leo tuna story mbili ambazo zinahusisha watu watatu tofauti. Story ya kwanza ni ya mtu wa kwanza ni Diamond, mtu wa pili ni Harmonize na mtu wa tatu ni Esma. Na story ya kwanza inamhusisha Diamond pamoja na Harmonize. Alafu story ya pili inamhusisha Esma pamoja na Harmonize. You understand? Kwa hiyo Harmonize anahusishwa na Diamond, pia Harmonize anahusishwa na nani? Na Esma. Hizo ndo story mbili ambazo nazo leo. Kuanzia weekend mpaka sasa hivi Alhamisi leo, right? Hii wiki ilianza na vuguvugu la kwamba Esma yuko kwenye mahusiano na Harmonize, na ni kutokana na kile ambacho Harmonize aliposti kwenye Instagram yake kwamba kwenye ngoma ya Say Yes ni kwamba sauti ambazo zinasikika Esma aliziweka, Harmonize aliandika alafu baadaye akafuta. Kwa hiyo watu wakaona kama kuna ukaribu ule wa Harmonize na Esma, basi kuna kitu ambacho kinaendelea, aidha wako kwenye mahusiano au nini. Kwa hiyo jana Esma akazungumza. Yes, Esma akaamua kuvunja ukimya, akaenda live Instagram, ingawa watu walivyokuwa na comment, Harmonize yuko wapi? Hatumuoni Harmonize, sio nini, mama Harmonize, mama Konde Boy na nini. Esma akaamua kutoka live. Nahisi alijisikia vibaya. Esma ameeleza kwamba hakuna kinachoendelea kati yake na Harmonize, wala hayupo kwenye mahusiano na Harmonize na wala hawana ukaribu ule, bali yeye alichokuwa anafanya alikuwa anasapoti nyimbo. Kwa anasema watu tuache kusapoti jamani. Kwa kauli hiyo inaonyesha kweli huenda Esma ameingiza sauti kwenye ngoma ya Say Yes. Mpaka anasema jamani, tutaacha kusapoti wasanii. You understand? Tutaacha kusapoti wasanii. Mnatufanya tuache kusapoti muziki ya wasanii wengine. It means kwamba ni kweli ambacho kinazungumzwa, kuingiza sauti kwenye Say Yes huenda ikawa ni 80% ni kweli. Kwa nini aseme mnatufanya tuache kusapoti nyimbo za wasanii wengine? Na Harmonize alisema Esma ndo kaingiza zile sauti za Say Yes kwenye ngoma ya, I mean zile Say Yes zile kwenye ngoma ya Say Yes ya DJ7, Esma ndo aliingiza zile sauti. Na Esma alikuwa kwenye live akasema mnatufanya tuache kusapoti watu. Kwa hiyo huenda ni kweli Esma aliingiza zile sauti. Kwa nini aseme vile? Wewe unahisi kwa nini kasema hivi? Na story ilikuwa ni kwamba Esma kaingiza zile sauti baada ya watu kumuuliza IG Insta Live, akasema mnatufanya tuache kusapoti nyimbo za wasanii wengine. Unaelewa? Kwa hiyo inawezekana ni kweli ameingiza sauti hizo kwenye nani. Kwa hiyo point ni kubwa ni kwamba amekanusha kwamba hayupo kwenye mahusiano na Harmonize, na zile story ambazo zinazungumzwa ni za uongo. Hiyo point nahisi tuishie hapo, tusiende sana. Yes, hii ni Recap na Mando na mimi ni Elmando, nyuma ya kamera kama nimekuambia ni Sameri. Tuko hapa kwa ajili ya kuletea story nyingi sana za kiburudani kuhusiana na wasanii wetu wa muziki wa Bongo Flava. Tuendelee kuwa nasi na Recap, tukutane next time.